Na hoteli katika maeneo mengi ya pwani ya Kenya zimeendelea kuandikisha faida kubwa kufuatia ongezeko la watalii hasa kutoka humu nchini. Wamiliki wa hoteli maeneo hayo wana imani ya kukua kwa mapato ya utalii hasa baada ya kushuka mwaka huu kutokana na msukosuko wa kisiasa. Mtazamaji, maeneo ya Mombasa na pwani ya Kenya kwa ujumla hupendwa sana na wengi wanaotalii humu nchini kutokana na maeneo bora ya kustarehe baharini.
Well, this season, we happily we are at the same level, not so much of a change. We were hoping that probably it will be a low, but after the inauguration of the president, things went up and we did well. We are maintaining most of the hotels that I've shared information with, they are doing well, and we are glad that it's happening the way it's happening. We are happy with the SGR project. We are happy going forward that the introduction of SGR has helped. Quite a number of clients that we are having locally here, the locals have come through SGR, and we are hopeful that the SGR is going to continue bring in business for us as hoteliers, as Mombasa region. It has been helpful. I can allude to probably 20% of our daily arrivals coming from SGR.
The British or English people and all the other countries in Europe should be saying to themselves, let us send all our people to Kenya. Why not? It's the most beautiful place on earth. You know that, and I know it. And as far as I'm concerned, we're already booked for 2018.